Sasa sikiliza Leisam. Nenda kwa mama yako mwambie nakuja anionyeshe mtoto wangu yuko wapi. Yaani mimi nimefika paka kwake ananiambia mwanangu hajafika pale. Kumbe amemficha. Nenda kampelekea taarifa hizi. Nakuja huko aniambie mwanangu yuko wapi. Umenielewa? Haya, nenda. Nenda haraka. Huyu mama anitafuta nini mimi? Yaani muda wote mimi nahangaika, naenda paka kwake ananiambia kwamba mtoto wangu hajafika. Kumbe amemfungia ndani. Atanitambua.
Kasanga, mbona sikuelewi? Inaonekana umenigeuka katika mpango wetu, si ndio? Kwa sababu ni muda sasa, sioni majibu yoyote. Shida nini?
Nduna, wala sijakugeuka. Na mteja nishampata tayari. Na nilifunga safari kuja kukupa taarifa. Kwa bahati mbaya, wakati nakuja nilikutana na Emi. Alinipa vitisho vikubwa sana. Nikaa nimegairi kufika kwako. Yaani kwa sasa hivi naogopa kabisa.
Kwa hiyo Emi anaingilia mpango wangu. Sasa sikia, sisi jambo letu liwe pale pale. Huyo mteja uliompata naomba na mimi nishiriki. Kuhusu huyo Emi niachie mimi, maana kwangu asumbui. Nimemfuga nyumbani kwangu, anakula pale, analala pale, nitadili naye. Ila hakikisha huo mchongo nisikose.
Wala usijali Nduna. Mimi siwezi kugeuka wewe. Ila tu ongea na Emi.
Sawa. Uwe na siku njema.
Selina, naomba urudi nyumbani. Baba na mama sija kajua kama ulilala hapa.
Jamani, naomba mnisaidie. Mimi naogopa kwenda peke yangu. Nisije nikakutana na yule mama akaninyonga tena.
Selina, nawe we nenda tu, maana babako anakutafuta, usije ukatuletea mabalaa.
Eh, Selina, we nenda tu, kama msaada tushakupa.
Nitacheka tena kwa furaha, maumivu yote yataisha na moyo wangu utapona. Mama wa kambo, naomba unisikie, na mimi nahitaji mapenzi, usiniumize tena, nataka niishi kwa
We vipi? Mbona kimya kimya kwangu? Una shida gani?
Amna. Mi kilichonileta ndo lile swala letu. Nilijaribu kuongea na dada. Dada amekubali. Na kakubali kwa sababu anakuamini sana. Hivyo naomba uwe mwaminifu.
Wala usijali kuhusu hilo. Dadako tumeanza kufanya naye biashara muda mrefu sana. Kwa hiyo unaaminika. Na mimi ndo dalali mkubwa sana hapa. Sasa basi, mteja mimi nishampata tayari. Nataka tupange siku tuweze kufanya biashara hiyo.
Basi sawa, mi kilichonileta ndo hicho tu. Hakuna kitu kingine. Ila naomba ufanye kwa uharaka, maana hiyo hela tuna shida nayo.
Jambo lingine, mwambie dadako aondoe wasiwasi. Biashara itafanyika na hela yake ataipata vizuri sana.
Aya, kwaheri.
Nikajua amesikia yote. Lakini kama hajasikia.
Wewe, mimi sina shida na wewe. Nenda kanitie mama yako.
Mama hayupo. Nilivyorudi tu sijamkuta.
Nisikilize wewe. Usije ukasababisha nikakupiga makofi. Kwa hiyo umetoka kwangu mbio mbio, umekuja umemwambia mama yako akajifiche. Na maswali yangu nataka kumuuliza mama yako. Wewe huwezi kuyajibu. Mwite mama yako hapa. Kwani unielewi?
Hivi Baba Selina, wewe una akili kweli?
Mamangu alitolea kumsaidia mwanao, wewe unageuza kuwa kisasi.
Hivi wewe umefikiria kwanza kabla ya kuongea hilo swali? Yaani wewe kuniambia mimi sina akili? Huyo mama yako wakati anamlea mwanangu nilimuomba. Pale kwangu hakuna nyumba pale. Au zile nyumba na nani? Hebu nisikilize wewe. Ujue nilikuwa nakuchukulia mtoto mstaarabu kumbe ni mpuuzi eh? Kama mama yako amejificha humo ndani nadhani ananisikia. Hili jambo ambalo amelianzisha, mwambie amejisababishia matatizo. Na mwanangu chochote kitakachomkuta, yeye ndo anahusika.
Ama kweli tenda wema uende zako.
Wewe vipi mpaka leo upo kwenye hichi kijiji? Si nilikufukuza wewe?
Nikuulize wewe, unafanya nini kwenye kijiji hiki? Au unafikiri mimi sijui kuhusu wewe?
Wewe unajua nini kuhusu mimi?
Usilolijua. Wakati umenitimua pale, nilihangaika sana hapa mtaani. Nikawaza, nikaona nirudi tuombane msamaha ili tuendelee kuishi. Cha ajabu sasa nimefika pale nyumbani, si nikamkuta mmeo. Haya, kaanza kunipa maswali ya mitego mitego. Nikagundua kabisa huyu tayari kashagundua, kashaujua ukweli. Sasa kabla sijatolewa na mapanga, nikakimbia mpaka unavyoniona hapa, sielewi hata naenda wapi.
Sikia wewe, mimi ninachokushauri, naona tu bora urudi nyumbani. Kwenye hichi kijiji baba kisha kushindwa. Usije ukawa mwokota makopo bure. Sijui umenielewa?
Sasa Emi, mimi toka awali nishakwambia, hata huko unaponiambia niende hapa someki. Sasa mimi nilivyokuona hapa, nikaona kabisa hapa ndo matatizo yangu yameisha. Nilikuwa na wazo, ningependa tuongozane hadi pale unapoishi, ili tuende tukaishi yote, tufresh tu yote, tusahau yani yote ambayo yametokea huko nyuma, tuishi.
Yaani wewe kweli boya. Yaani ninapokaa mimi na wewe ndio ukakae. Wewe unajua mimi nakaa wapi? Mimi mwenyewe nimehifadhiwa. Nikakubebe tena wewe, nikakupeleke pale. Awe kweli mwewe.
Hivi kwenye kijiji hiki sina ndugu kweli? Ah, nimekumbuka. Kuna mjomba wangu yupo bondeni kule. Kwanza ningekumbuka toka awali, ama mateso nisingeyapitia. Ngoja nikamwangalie.
We binti, afadhali tumekutana hapa. Mimi nimetoka kwenu kufuatilia hela yangu, na dada yako akanambia hela kaenda kuifuatilia mdogo wangu. Bora tumekutana hapa, unipe hela yangu.
Ndiyo nimetoka kufuatilia hiyo hela, lakini bado mchongo haujatiki. Ukishatiki nitakupa tu hela yako. Kwani wewe mzee una haraka gani? Eh? Hela mimi nikishaipata si nitakupa? Kwani una shida gani? Mbona unapenda kutufuatilia kwenye familia yetu?
Lakini ujue muda umezidi, ndio maana na mimi nakuja kufuata changu.
Na mimi ndo nimekwambia hela tukishaipata nitakupa hela yako. Acha papala mzee, hebu tulia basi.
Ndivyo ilivyo, na mdai chake siku zote huonekana msumbufu. Nikija tena sitaki maneno, au nitakubeba mwali na kuondoka.
Mzee kama yule aje nitake mtu kama mimi.
Wewe haki ya Mungu, wewe mtoto umejua kunichosha. Selina, hivi kwa nini uchukua maamuzi ya kuondoka hapa nyumbani? Najua huenda babako nilikukosea ndiyo, lakini nilikuwa sijui nini kinaendelea. Ndio ukaamua uondoke. Kwa nini umeondoka hapa nyumbani bila kuniambia umeenda wapi?
Hivi unajua ni kiasi gani nimehangaika kukutafuta wewe mtoto?
Baba, tuachane na hayo, yameshapita.
Yeye unaniambia tuachane na wewe kirahisi rahisi. Unajua jinsi ambavyo nimepata shida mimi? Mimi silali. Nahangaika kila siku nakutafuta wewe. Alafu unaniambia tuachane na hayo. Kwa nini? Ama kweli watoto wengine hawa kuishi nao ni kazi sana. Sawa, mama yako alikuwa anakutesa, lakini mimi nilikuwa sijui. Umeniambia alafu unaondoka. Siku nyingine usije ukasubutu kuondoka hapa nyumbani bila mimi kujua umeenda wapi. Umenielewa?
Baba, mimi ninachotaka umrudishe mama hapa.
Wewe unasemaje? Yaani unataka nimrudishe mama gani hapa? Mama huyu huyu aliyokuwa anakutesa wewe au mama mwingine?
Aku hajawahi kunitesa.
Unajua wewe usinivuruge wewe. Usinichanganye. Nitakuchapa makofi sasa hivi Selina. Mimi nimemfukuza hapa kwa sababu wewe mwenyewe umedai alikuwa anakutesa na sio wewe tu. Watu kibao wanazungumza kwamba wewe ulikuwa unateseka. Leo huyo unataka nimrudishe hapa? Wewe nimeshachoka na mambo yako. Sitaki tena kusikia habari za huyo mama hapa. Wala sitaki kumrudisha tena hapa Emi.
Fanya ufanyavyo, mama arudi hapa. Bila hivyo hatutaelewana.
Hivi huyu mtoto ana akili kweli huyu? Huyu huyu ambaye alikuwa anamtesa yeye ndo anataka arudi hapa nyumbani. Mbona huyu mtoto anataka kunipelekesha mimi? Au huyu dawa yake fimbo huyu. Na akinichanganya zaidi nitamtoa hapa nyumbani nitampeleka huko kwa bibi yake. Ala, yaani nashindwa kufanya mambo yangu na hangaika kumtafuta yeye kama amekuwa hela.
Emi, nina maongezi na wewe. Emi, kwa nini unaingilia mipango yangu?
Mipango gani hiyo mimi nilioingilia? Mbona unanichanganya?
Usijifanye hujui chochote. Sikiza nikwambie Emi, nilishakwambia tangu ulivyofika siku ya kwanza kwamba unapokaa hapa naomba ukae ufate mistari yangu, ufate sheria zangu. Leo unakutana na watu zangu unaniharibia mipango yangu. Kwa nini?
Nduna, mbona unanionia sana? Yaani tangia nije kukaa hapa kwako unanisingizia mambo ambayo mimi siyajui, sielewi. Aya, unaniambia naingilia mipango yako. Mipango gani? Au watu gani au mimi nakutana nao nawaambia kuhusu wewe? Nduna, mbona sikuelewi?
Usijifanye mtoto mdogo, unajua kila kitu. Sikiza nikwambie wewe, watu wanaohusiana na michongo yangu achana nao. Kama wewe una ugomvi nao basi ni huko huko. Wakiwa upande wangu naomba uniachie.
Sikia nikwambie kitu. Funguka. Maana hivyo mimi unaniletea mafumbo. Mara oh, unaingilia mambo yangu, watu wanagombana na wewe, mimi ni watu zangu. Sikuelewi. Nifuate. Bwana Hemi, umefanya hichi na hichi, mimi sijapenda, sitaki unaingilia mambo yangu. Hapo nakuelewa. Haya, acha kuingilia mambo yangu. Watu wanagombana na wewe, mimi na marafiki zangu. Haya wapi? Naelewa nini? Basi acha kunionea.
Wewe, yani wewe unajua kila kitu. Usitake mimi nianze hapa kuongea ongea kwa faida watu. Wewe unajua. Mimi ndo nishakwambia, achana na mipango yangu, acha na mambo yangu wewe. Utaondoka hapa. Yaani mimi nakulisha hapa. Unalala bure hapa. Alafu tena mambo yangu unaniharibia. Wewe ni mkubwa. Nadhani ushaelewa.
Kwa kubeba huzuni nyingi. Mama wa kambo, na unisikie, na mimi nahitaji mapenzi.